Bado tupo katika mwendelezo wa kufahamu kile ambacho kinaendelea katika taifa la Urusi pamoja na Ukraine, ambapo sasa mzozo unaonekana kwenda kuibuka, mzozo mkubwa kati ya Urusi pamoja na Finland. Na hii ni kutokana na nchi hizi mbili kutangaza kujiunga na muungano wa NATO. Ni kwamba Urusi imesema italazimika kuchukua hatua ambazo inaziita za kulipiza kisasi kutokana na hatua ya jirani yake Finland kujiunga na NATO. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imesema hatua hiyo itaharibu pakubwa uhusiano wa nchi hizi mbili pamoja na usalama na udhibiti kaskazini mwa Ulaya. Hapo awali, Rais wa Finland pamoja na Waziri Mkuu walitoa wito kwa nchi hiyo kuomba wanachama wa NATO bila kuchelewa. Kauli hiyo inakuja huku kukiwa na ongezeko la uungwaji mkono wa umma kwa wanachama wa NATO kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambapo Finland inashiriki mpaka wa kilomita 1300 kwa maana ya zile maili 810 na Urusi. Mpaka kati ya Urusi pamoja na Finland ni sawasawa na mtu ambaye anatoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam, kuna kilomita kama 1200. Kwa hiyo naongeza kilomita nyingine 100 ili uweze kuona huo mpaka kati ya Urusi pamoja na Finland. Kwa hiyo ni kama utatumia masaa kwa basi kama ambavyo Mwanza wanatumia masaa labda 15, 16 mpaka kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba utatumia siku moja kutoka Urusi kwenda hadi Finland, utatumia siku moja kutoka Finland kwenda hadi Urusi, kitu ambacho bwana Putin anaona ni hatari zaidi. Kitu ambacho kinaonekana hivi sasa ni kwamba Finland anaogopa pengine kujiunga kwa sababu atamchukiza jirani yake Ukraine. Na endapo Finland itatangaza rasmi uamuzi wake ambao unatarajiwa kutangazwa Jumapili hii baada ya kuzingatiwa na bunge na viongozi wengine wakuu wa kisiasa, basi kunaweza kukawa kuna hali mbaya zaidi, ambapo tumeona pia Sweden kwa maana ya Uswidi nayo imesema itatangaza uamuzi huo siku hiyo hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Finland pamoja na Sweden lakini pia Ukraine zitakuwa zimejiunga na NATO, majirani wa Urusi watakuwa wamejiunga na NATO. Katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg yeye anasema kwamba anatarajia mchakato wa kuipa Sweden wanachama pamoja na Finland kufanyika haraka sana, na hili litakuwa ni pigo jingine kwa serikali ya Urusi, kwa sababu sasa mataifa ambayo ni jirani naye yote yanataka kujiunga na NATO, wote loss. Na ikiwa watajiunga na NATO, idadi ya nchi wanachama wa NATO hadi sasa itafikia nchi 32. Lakini taarifa za kiintelijensia zinadai kwamba mipango yote hii inafanywa na Marekani ili kutafuta nguvu ya uungwaji mkono katika kupambana na Urusi. Kama nchi hizo zitajiunga Jumapili, kama ulivyomsikia Bwana Putin, nazo zitakuwa zimejichanganya. Kwa hiyo atalazimika kuingia nazo katika mgogoro kama alivyofanya kwa taifa la Ukraine pale. Marekani tunafahamu kazi yake kubwa ni kutibua maji huku juu, halafu nyie mliopo huko chini mnayapata matokeo ya kutibuliwa kwa maji hayo. Na ndio maana yeye hataki jumla kuingia, ila anatoa misaada ya kiushauri, lakini pia silaha, pesa pamoja na mengine mengi, ili Urusi aonekane mbaya mbele ya mataifa ambayo ni jirani yake. Na kimsingi hadi hivi sasa Rais Vladimir Putin wa Urusi atalazimika kupigana vita kubwa sana, kwa sababu kwanza anatakiwa kupeleka vikosi kule Sweden ili vikapambane na wanajeshi wa huko, lakini pia atalazimika kupeleka vikosi huko Finland ili vikapiganie mipaka ili mradi nchi hizo zisijiunge. Lakini mbaya zaidi ni kwamba mataifa hayo nayo yanatafuta nguvu ya kijeshi kutoka katika ule muungano wa NATO. Na mtazamaji, nikwambie tu kwamba ukitaka kuijua NATO vizuri, mchokoze mwanachama wake. Hapo ndipo ambapo unaweza kuona sura kamili pamoja na nguvu ya NATO katika kutetea wanachama wake. Na ndiyo maana mnaona NATO haijaingia direct kule Ukraine, kwa kuwa Ukraine sio mwanachama wa NATO. Hivyo kama wataingilia, watakuwa wanakiuka sheria za kimataifa katika masuala ya ulinzi wa mipaka na taifa kwa ujumla. Lakini matarajio makubwa yanakuja kutokana na maamuzi ya nchi hizi mbili ambazo zinatamani Kumsaidia Ukraine, lakini kwa bahati mbaya zikijitazama hazina kitu cha kuisapoti, hivyo zikijiunga huko NATO zitakuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia zitakuwa na uhakika wa silaha, kwa sababu NATO kazi mojawapo kubwa ni kufacilitate silaha pamoja na njia zote za kujilinda kwa wanachama wake. Na ukitaka kujua kwa nini bwana Big Marekani ana asili ya kuona vita vinakuwa vipya kila uchao, hadi hivi sasa ni kwamba rais wa Marekani bwana Joe Biden amesaini waraka ambao unaeleza msaada wa kijeshi wa dola bilioni 40 kwenda kule nchini Ukraine. Na waraka huo unasema kwamba dola bilioni 23.4 zitatengwa kwa ajili ya msaada wa kijeshi na fedha nyingine zinazobaki zitatolewa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo hizi fedha nyingine nje ya bilioni 23.4 zenyewe hizi ndo utasikia zinalipa mishahara ya watumishi, utasikia zinasaidia katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Na nataka nikuambie kuhusiana na namna ambavyo Marekani anaonekana kuifacilitate Ukraine katika vita hivi. Hadi hivi sasa ni kwamba Marekani amekwisha kuisaidia Ukraine vifaa vingi sana. Nataka nikupe listi au orodha ndogo ya vile ambavyo Marekani amekwisha kuisapoti Ukraine. Hadi hivi sasa amesapoti mifumo zaidi ya 1400 ya kuzuia makombora ya anga kwenda Ukraine, lakini amesapoti silaha zaidi ya 5500 za mfumo wa kuzuia makombora aina ya Javelin, lakini pia mifumo mingine zaidi ya 14,000 ya kudhibiti makombora ya anga. Amesapoti mifumo zaidi ya 700 ya kuongoza ndege zisizokuwa na rubani kwa maana zile drones, pamoja na mifumo ya makombora 90,155 ya howitzer, ambapo mtazamaji, howitzer ni silaha ambazo zinapiga masafa marefu. Kwa hiyo kama labda uko hapa Tanzania, hiyo howitzer inaweza ikapiga mpaka nchi ya Kenya. Na zaidi ya mizinga ya makombora 200,000 bwana Marekani amekwisha kuisapoti. Lakini pia amesapoti magari ya mkakati yapatayo 72 ambayo magari haya yanabeba makombora zaidi ya 155. Na ukipiga mahesabu kama magari 72, manake ni kama wastani kila gari litakuwa linabeba makombora mawili kwa ajili ya kupeleka kule nchini Ukraine, na inabeba haya makombora aina ya howitzer ambayo ni makombora hatari zaidi. Lakini pia amesapoti zile helikopta 16 aina ya Mi-17, lakini pia mamia ya vifaru vyenye kasi kubwa ambavyo vinaweza kusafiri kila mahali panapohitajika ambavyo vinafahamika kama SUVS 200 M113 ambavyo vinaweza kuwasafirisha wanajeshi na kuwakinga na mashambulio. Lakini pia amekwisha kusaidia zaidi ya bunduki ndogo 7,000, zana za kujikinga na mashambulizi 75,000 pamoja na kofia kwa hizo maana zile helmet. Lakini pia kasapoti mifumo 121 ya Phoenix Ghost Tactical. Ameweza kusapoti mifumo ya makombora ya anga aina ya Puma ambayo inaongozwa na manuari za kivita za walinzi ambao wanakuwa ni walinzi wa mwambao, mifumo 17 ya kukabiliana na upelelezi wa anga. Lakini pia amesapoti silaha aina ya M18A1 ambao Claymore ambayo inaongozwa kwa mtambo, lakini pia kifaa cha kulipua na kuangamiza cha C-4 ambacho chenyewe kinasaidia kujikinga na silaha za nyuklia, vifaa vya tiba vikiwemo huduma ya kwanza, kifaa cha kufungua vifaa vya kielektroniki pamoja na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Marekani amepambana kuhakikisha kwamba Ukraine anapata kushinda au anapata ushindi dhidi ya Urusi. Lakini swali ambalo pengine watu wengine pia bado wanaendelea kujiuliza, kwa nini Urusi labda isijiunge na NATO? Fahamu kwamba NATO ilitoa nafasi ya wanachama kwa Ukraine kujiunga na NATO mwaka 2018. Na ndio kipindi ambacho mzozo wa Urusi na Ukraine ulianza. Na mzozo huu ulikuwa ni mzozo wa chini chini, ambapo mnamo ule mwaka 2014 Urusi ilichukua ile Crimea, ambapo ndipo Ukraine ilianza kuona umuhimu wa kujiunga na NATO. Na hata hivyo wanachama umekuwa ukikwamishwa zaidi na Urusi, kwa sababu Urusi amekuwa akitoa vitisho kwa Ukraine kwamba kama utajiunga na NATO basi uhakikishe kwamba unao uwezo wa kujitetea. Sasa wakati Urusi ilipoivamia Ukraine, ilitaka NATO isijiunge na nchi hiyo. Kremlin yenyewe ilisema kwamba nchi za Ulaya Mashariki ambazo zinaingia katika nyanja ya ushawishi wa kisiasa na Urusi na wanachama na NATO, kwamba ikiwa Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO, basi ni rahisi kwamba NATO Itakuwa imeingia kwenye taifa la Urusi, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia Ukraine inapakana na Urusi. Kwa hiyo kama Ukraine atamkaribisha NATO, atakuwa ameikaribisha NATO indirect kwenye taifa la Urusi, kitu ambacho Urusi hataki kabisa kukisikia. Na kwa nini NATO hajajiingiza Ukraine? Jibu ni rahisi, ni jepesi tu. NATO hajajiingiza sasa hivi kule Ukraine kupigana na Ukraine kwa sababu Ukraine sio mwanachama wa NATO. Kwa hiyo shirika hili linaona halina jukumu la kulinda mataifa ambayo ni nje ya muungano wa NATO, ambayo anahofia kwamba iwapo wataingilia mzozo huu moja kwa moja au watatuma wanajeshi wake nchini Ukraine, basi huenda ikazusha mzozo mkubwa kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Lakini pia NATO inasema itafanya kila juhudi kuunga mkono Ukraine, lakini namna itakavyounga mkono, itaiunga mkono kupitia kama hivyo Marekani, unaona ina support hizo silaha. Hizo silaha usidhani kwamba labda zinatoka tu kwa Marekani, lakini zile nchi wanachama wa NATO ambazo kwa sasa zipo kama 29 na zipo kama 30, na ukilinganisha ukijumlisha na hizi nchi nyingine mbili ambazo ni Finland pamoja na Sweden zinataka kujiunga, basi watakuwa wamepata sapoti kubwa zaidi. Lakini NATO hadi hivi sasa imekaribisha kuundwa kwa wanamgambo wapya wanne, na hao wanamgambo wapya wanne ambao wameundwa na NATO ni nchi kama vile Slovakia, Hungary, Bulgaria pamoja na Romania, ambazo hizi zinapakana na Ukraine. Kwa hiyo hii itaongeza ushawishi kwa NATO katika eneo hili. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaleta shida, na hadi hivi sasa tunavyozungumza tumeona tayari NATO imepeleka wanajeshi kaskazini mwa bahari ya Baltiki hadi mashariki mwa kule Romania. Kama ambavyo nimekuambia, NATO walijaribu kutafuta ushawishi kwa hizo nchi ambazo nimetoka kuzitaja za kina Slovakia, za kina Bulgaria, za kina Slovenia, ili waweze kupata nafasi ya kupeleka majeshi karibu na taifa la Ukraine. NATO hadi hivi sasa imekwisha kupeleka wanachama au imekwisha kupeleka wanajeshi wapatao 40,000 katika mataifa ambayo yapo katika mpaka wa Ukraine pamoja na Urusi. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba NATO wanajaribu kuangalia ni kwa namna gani watafanikisha mpango wao wa kupeleka wanajeshi katika mipaka ya Urusi pamoja na Ukraine, na wanajeshi hawa sasa watatumika katika kupambana na wanajeshi wa Urusi. Sasa Vladimir Putin kitu pekee ambacho anakiamini ni kwamba yeye bila NATO anaweza akasurvive, lakini yeye bila Marekani anaweza akasurvive. Kikubwa zaidi ni kuona mataifa ambayo ndiyo yapo karibu naye, mataifa jirani hayajiungi na NATO, kwa sababu kumkaribisha NATO katika mipaka hiyo, kama nilivyosema, itakuwa ni kuwakaribisha maadui waweze kuweka boundaries katika kwa maana kuweka boundaries pembezoni mwa nyumba yako, kitu ambacho kinaweza kikawa ni hatari zaidi. Vinginevyo tusubirie tuone maamuzi ambayo yatafanyika hiyo siku ya Jumapili ya Finland pamoja na Uswidi. Lakini kama tulivyoona tayari Umoja wa Ulaya, tumeona tayari NATO wao wamesema wapo tayari kusapoti ili kuhakikisha kwamba nchi hizi zinajiunga na NATO. Na kikubwa zaidi ambacho NATO inahitaji ni nini? NATO inahitaji kuongeza wanachama ili kupata ushawishi mkubwa. Na angalizo ni kwamba hili la NATO lisije likaonekana tu kwamba ni NATO. Baadaye sasa unaweza ukaona linaanza kuenea katika maeneo mbalimbali duniani, na pengine inaweza kufikia hatua kwamba kama sio mwanachama wa NATO basi kuna baadhi ya misaada ambayo utakuwa unaikosa kutokana na kwamba mataifa haya ambayo yapo na NATO ndio yale mataifa ambayo tunasema ni yale mataifa makubwa duniani katika masuala mazima ya uchumi na mambo mengine yote ikiwemo ya ulinzi, ya kifedha pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia vita hivi kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini sema na sisi pia kwenye comment section hapo chini kwamba nini ushauri wako au mtazamo wako kwa hiki ambacho kinafanywa na Urusi. Urusi aache vita au Urusi aendelee kupambania haki yake, aendelee kupambania mipaka yake, au aache tu ili haya mataifa ya NATO yaweze kuingia mpaka pale Urusi na mwisho wa siku yaweze kuintroduce sheria zake ambazo Urusi atalazimika kuzifuata.